Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo vipi everybody, mko poa? Mko freshi kabisa? Vipi za swaumu? Swaumu inapanda au ndio vile vidonda vya tumbo vimekuwa vingi? Unajua unapofika mwezi mtukufu wa Ramadhani, asilimia kubwa watu wenye vidonda vya tumbo huwa wanaongezeka. Yaani hata mtu ambaye ulikuwa unakaa naye sehemu fulani hivi mnagonga grass, ataanza kukwambia oh, na ulcers mimi inanisumbua. So kwa upande wako vipi wewe mtazamaji YouTube channel yetu, vidonda vya tumbo ndo vimeshamiri au unatekeleza ibada ya funga? Na tukiwa katika chungu cha tisa, tushukuru Mwenyezi Mungu kuendelea kutupa pumzi na kutubariki, na tumuombe ajalie funga zetu zikae ni zenye kupokelewa. Karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Tuko na story nyingi, lakini nataka tuzungumze kidogo, nikupigishe story kwa kile ambacho amekizungumza Mwanahawa Abdul Juma Isaac Lulenje. Wengi watajiuliza nani huyu Mwanahawa? Jina lake kamili anaitwa Mwanahawa Abdul Juma, lakini wengi tukimfahamu kama Queen Darleen, the first lady wa Wasafi Classic Baby, first lady wa WCB. Unajua ndo first lady peke yake, alafu ndo only woman ambaye yuko pale, wengine wote wanaume. Yani katika ile crew nzima, yani mwanamke ni peke yake. Mpaka siku moja mimi nikaa nawaza, kwani tunashindwa nini kumfundisha Esma kuimba? Eti tumfundishe Esma na yeye hata siku moja moja ajue kuingiza mistari. Kama Romi kimchezo mchezo amekuwa msanii, why Esma Simbe? Kama Dudula Yuyu amekuwa msanii. So ndo first lady peke yake pale, lakini pia ndo only woman ambaye yuko under WCB. Kwa hiyo ni miongoni mwa wadada ambao huwa wana vituko vyao. Queen Darleen amekuwa ni miongoni mwa watu ambao yani anafanya as if asipotee kwenye game, aendelee kutajwa, ingawa watu waga wanasema hivyo kwa mujibu na matakwa ya watu kwamba ni mtu fulani ambaye hafiki juu sana wala hashuki chini sana, yuko katikati. Kwa hiyo ni miongoni mwa wasanii ambao wapo since way back. Hata Diamond Platnumz hajaingia katika muziki, Queen Darleen alikuwepo katika muziki na alikuwa akifanya muziki. Kama unakumbuka, amefanya muziki na kina Dully Sykes, kina Ali Kiba, kina huyu Mr Blue na wasanii wengine wa kitambo hapo nyuma. Kwa hiyo kwa sasa hivi yuko chini ya lebo ya mdogo wake, na kama ulikuwa ufahamu, Queen Darleen na Diamond Platnumz wanashare baba, wote ni watoto wa mzee Abdul, na Queen ni mkubwa, Diamond ni mdogo. Sasa kama unakumbuka, miongoni mwa watu ambao walikuwa hapo karibu na baba yake ni Queen kuliko hata Diamond Platnumz. Zamani mzee alikuwa akizungumza, anamzungumzia vizuri Queen, anamsema vibaya Diamond Platnumz. Kadri siku ambavyo zilizidi tena akaja kama akawa anasema anampa laana Queen, hamtaki Queen, sijui amesema kwamba yeye anataka kumuomba pesa, sijui kwa dada Zubeda wanataka kupiga pesa, sijui nini na nini. Kwa hiyo alisemekana mengi sana, lakini tuliona after ile interview ya Diamond na baba yake kuelewana, mengi aliendelea. Tukasikia mzee amekatazwa pia kufanya interview, amekatazwa kutoa supporter, msemo wake ambavyo anasemaga yeye anawapa tu supporter vijana, na Queen amekiri ni kweli mzee amekatazwa. So kuna baadhi ya vitu ambavyo amevizungumza, nikasema si mbaya nawe uweze kuvipata, uweze kujua what happened kwa Queen Darleen. Sasa hivi anatamba na ngoma yake ya Muhogo, ni ngoma ambayo kiukweli katika mitandao mbalimbali imetrend na anajaribu kuitrendisha, ingawa haijawa kubwa kiasi hicho kama ambavyo imekuwa The One au imekuwa Inama au imekuwa Kainama au Tetema au ngoma zingine. Ngoma yake haijakuwa kiasi hicho. Kuna watu wanajaribu hata kulinganisha na baadhi ya ngoma za Lava Lava, ngoma ambazo huwa hazitrend, zinakuwa zimepoa fulani hivi. Yani ngoma ambayo utaisikiliza utaifurahia, lakini hatuoni viewers wao wakishindana sana kama viewers wa wasanii wengine. So iko hivyo. Kwa hiyo Queen bwana alizungumza baadhi ya vitu. Miongoni mwa vitu vikubwa ambavyo alisema ni kuhusiana na baba yake mzee Abdul Juma Isaac Lulenje. Akasema kwamba aliulizwa una mawasiliano yapi na baba yako baada ya labda ya maelewano pale na kaka yako kwenye ile interview. Akasema mzee apokei simu yake bwana. Yaani mzee amekuwa mjanja kwamba mzee sasa hivi akimpigia simu apokei. Akiulizwa kwa sababu gani, akasema unajua mzee ana pesa. So kumbe ni kweli mzee alipatiwa ile milioni 5. Kama unakumbuka katika ile interview Diamond ambayo alifanya, mzee alisema kwamba anahitaji milioni 5. Kwa hiyo Diamond alimpatia ile milioni 5 na akamzuia pia kufanya interview na zile supporter. Kwa hiyo akasema kwamba mzee nikimpigia simu sasa hivi hapokei simu zangu, na ni kwa sababu ni baba yangu, nahitaji nimuombe pesa na mimi anisaidie, kwa sababu huwa tunasaidiana. Mimi nikiwa nacho nampa, naye akiwa nacho inabidi anipe. Lakini sasa yeye amekuwa nacho sana kwa sasa hivi kama hapokei simu zangu. Kwa hiyo mzee ni kama anazingua hivi. Mzee Abduli apokei simu za binti yake ni kwa sababu ana 5 million katika kibubu chake, na tuweze kusema kwamba sijui ndo amezitumia kulia bata kivile au imekuwaje. Watu wengi walikuwa wanahoji kuhusiana na baada ya interview, alafu ndo zikaanza kuvuja zile video za mzee anashikana shikana maziwa.
Na watu, zikaanza kuvuja zile video za nyimbo tofauti tofauti, mara zikaanza kuvuja zile nyimbo, zikaanza kutoka zile nyimbo ambazo ametoa sapota kwa watu. Sasa mwanaye amekuja kuclear hili na kusema kwamba vile ni vitu ambavyo amefanya past, si kwa sasa hivi. Umeona, yani vitu ambavyo amevifanya nyuma, yani alitoa sapota hizo kabla hata hajaelewana na Diamond Platnumz. So baada ya kuelewana na kupewa ile milioni 5 akazuiwa kabisa kutokufanya interview, haruhusiwi kufanya interview za kwanza kuzungumza zungumza, sababu tunafahamu kwamba mzee alikuwa akifanya interview alikuwa anazungumza maneno mengi sana, atasema oh, anijali sijui na nini. Kwa hiyo zile Diamond amezikataa na hizo support amezikataa. Actually tuliwahi kufanya interview na mzee akasema kwamba yeye kwa upande wake yani kwa sasa hivi hawezi kutoa support kwa mtu mwingine kutokana na ambavyo wasanii wale vijana aliwasaidia alafu akaja kumzushia maneno. Lakini kama ikitokea, tukamuuliza kama ikitokea mtoto wako Diamond au Queen Darleen anahitaji kufanya collab na yeye, akasema hayo ni makubaliano kati yangu mimi na familia yangu. So miongoni mwa vitu ambavyo amevisema Queen kwa sasa hivi haruhusiwi mzee kufanya support nje, lakini kwa upande wake labda kuwaza, alishawahi kuanza kuja kufanya interview na baba yake, amesema ni jambo ambalo hajaliwaza, ila kumpa support Dudu la Yuyu amempa tu, na endapo kama kitu kingine kikitokea atampa support kwa sababu ni baba yake na anampenda, na sasa hivi wako poa sana, we good kabisa, yani wako fresh na yani hawana zile tena utofauti, sijui amesema hivi amesema hivi, na maisha mengine yanaendelea. Kwa ni miongoni mwa vitu ambavyo alivizungumza, lakini unaangalia kabisa kumbe furaha ya mzee ilikuwa ni baada ya kupata pesa kutoka kwa mtoto wake, baada ya kuwa karibu na Diamond Platnumz, sababu Queen amewahi kuwa na ukaribu na amewahi kuwa anamsaidia, ila kiu yake kubwa iliyokuwa ikimfanya mzee anazungumza sana katika mitandao akisema kwamba anataka kuitisha waandishi wa habari aonyeshe vidonda vyake kwamba anaumwa, ilikuwa ni sehemu moja tu, alikuwa anahitaji kuelewana na mtoto wake. So ameelewana, maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba kumbe muda mwingine mzazi hahitaji labda sijui weje, anahitaji yale maelewano mazuri na mtoto wake. So amepata milioni 5, ndo watu wengine wanasema anazitumia kwenye kilaji, anazitumia kwenye nini, lakini iko hivyo. Ila kitu kizuri ni kwamba walielewana, na katika hilo tunawapongeza. Ni miongoni mwa vitu ambavyo alivizungumza Queen Darleen. Lakini kitu kingine ambacho amekizungumza ni kuhusiana na yeye na mahusiano yake. Unajua ni miongoni mwa watu ambao huwa tunakuwa tunajaji sana. Esma alikuwa ameolewa na Petman wa Kuache, tunaona watu wengine wana mahusiano pale, lakini yeye hajawahi mposti mwanaume akasema huyu ndiye mwanaume ambaye ana date naye, na mpaka baadhi ya watu wamekuwa wakisema kwamba ni mtu ambaye she is not seriously, yani ni mtu fulani, mpaka wengine wakawa wanamuita ni dume jike, kila mtu akawa anazungumza kwa upande wake. Lakini amekuja kusema kwamba yeye yupo kwenye mahusiano na ana mahusiano ambayo yako serious kabisa, sema bado hajafikia hatua ya ndoa, lakini yupo katika strong relation na mahusiano yake ni mazuri tu na maisha mengine yanaendelea. So wale watu ambao walikuwa wakimjaji tofauti tofauti na kuhoji kwamba why yeye kwamba amposti bwana yake nini na nini, iko tofauti. Unajua kuna watu wengine sio kwamba wanapenda sana kuwa anaposti posti mtu wake. Kuna leo na kesho tunaachana, nimesha kutrendisha sana, upo na mtu mwingine, inakuwa ni fedheha, inakuwa ni aibu kwangu mimi ambaye nilikuwa nikikutrendisha sana. So yaweza kuwa pia analiangaliaga hilo kwa upande mwingine. Lakini amesema mtu ambaye anaweza kuzungumza naye hata masuala yake ya mahusiano karibu ni Mbosso. Tunaona kweli Queen Darleen na Mbosso wamewekwa na ukaribu sana. Ni watu ambao unakuta hata wanapiga picha za pamoja, wakiposti picha ni watu ambao wanaongoza kwa kucomment katika page ya mwenzie. Mbosso ana comment katika page ya Queen Darleen, Queen Darleen ana comment katika page ya Mbosso. So miongoni mwa watu ambao huwa anawashirikisha mambo yake ni Mbosso kwa sababu ni mtu wake wa karibu. Anasema Mbosso si mbea, lakini Harmonize na Rayvanny ni watu ambao anaweza kazungumza nao, ila ni wambea. Yaani ukiwaelezea jambo lako tu clue nzima inakuwa imeshalijua. Na kwa kaka yake pia ana mipaka. Diamond anaweza kuzungumza masuala ya kifamilia na masuala ya kazi, lakini about mahusiano yake, relationships, sijui nini na nini, sijui bwana kamzingua, sijui amemkuta na nini, hawezi kumwambia mdogo wake. Ni mtu ambaye wana respect na kati yao, lakini uangalie ni mtu ambaye anamzidi umri. Sasa ataona kabisa dada anakuja kuniuliza masuala ya shemeji, inakuwa sio fresh kwa upande huo. Lakini amezungumza hivyo, na miongoni mwa vitu ambavyo amevisema, anawamisi sana watoto wake, watoto wa Diamond Platnumz, Queen nani, Princess Tiffah pamoja na Prince Nillan, anawamisi sana na anatamani pia kuwaona, kulingana na kile ambacho alikisema Diamond Platnumz na akakiimba katika Inama kwamba anaishia kuwa like Easter, yeye pia hivyo anaishia kuwa like Insta na anatamani pia kuwa nao karibu, lakini anasema kwamba yeye Zari atambue tu kwamba wale ni watoto wao. Iweje iweje, ipo siku watawatafuta. Yeye ni shangazi yao na Adamu ni baba yao, Mama Dangote ni bibi yao, Mzee Abdul ni babu yao, Esma ni shangazi yao. Kwa hiyo hata iweje watabakia kuwa damu yao, na hata ingekuwaje. Lakini mara ya mwisho kuonana nao ni kwenye birthday party ya Nillan ambayo alitimiza mwaka mmoja, and I think ilikuwa mwaka juzi. Kwa hiyo ndo mara ya mwisho kuweza kuwaona, na alienda tena kufanya South Africa, alienda pia kufanya video yeye pamoja na Mbosso, ndo mara ya mwisho kukanyaga kule na kuwaona. So anahitaji pia kuwaona ukaribu, kuwa na mapenzi na watoto wao. Lakini kama ambavyo unafahamu, Diamond alishaelezea kila kitu kinachofanya yeye na Zari wasiweze kuwa sawa na kuweza kuwaona watoto. So tusiende ndani sana huko, lakini hicho ndicho ambacho alikisema Queen Darleen. Sasa da, Queen bwana ana vitu vyake, ni miongoni mwa watu ambao wana vituko sana. Kwa Hiyo unaangalia kabisa, kumbe sio kwamba mnavyomchukulia vile, ana strong relationship, ingawa yeye anaitamka vile anavyotamka, lakini mjue tu mahusiano yake yako imara, na muda wowote akipatikana mtu ambaye yuko serious akasema muoe atamuoa, lakini amesema muda wowote ataachia kolabo zake na wasanii wa ndani pia, lakini na wasanii wa nje ambao amewahi kufanya nao kolabo, na anaweza akaziachia muda wowote, ingawa ni mtu ambaye mashabiki huwa wanamchukulia yani yupo kwa ajili ya kujaza namba WCB. She is not serious na muziki, kwa sababu ni mtu fulani ambaye wengine huwa wanamchukulia kawaida, lakini sidhani kama ni busara sana kumchukulia kawaida, sababu yeye pia ana nafasi na muziki wake unamfanya anaishi, anaweza kutekeleza majukumu yake katika familia na kufanya vitu vingine and stuff like that. Na tukumbuke kwamba ni mama mtoto mmoja wa kiume, ingawa ni mtu ambaye hawezi kumposti mtoto wake, na alishasema mtoto wake si matangazo pia. Kwa hiyo ni mama pia, na kuna baadhi ya vitu ambavyo anavifanya vinaendelea kuwa sawa. So hicho ndicho ambacho nilikuandalia. Big shout out kwa kuendelea kutufuatilia. Mimi naitwa Tuma, usikose kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ukawe wa kwanza kupata habari ambazo zinakuwa zimetufikia kwa muda mwafaka. Hii ni Mwendokasi TV. Karibu tena kwa mara nyingine, nikutakie siku njema. Ramadhani Mubarak, Ramadhani Karim.
Mimi mzee toka pokea milioni 5 bamia nipokelee simu zangu.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.